Mrefu kama chupa, kazi umbea tu, una yako kibao, utafikiri.
Safura malaya Hanisi. Tena kuanzia leo nawaambia mshike adabu yenu na mnikome kama mlivyokoma kwenye utoko wa mama yenu mkiwaleba pamoja na damu na kizazi kilichotolewa pamoja na mfuko. Komeni wa Kenya na mnikome kuma mama zenu. Kama bendera zenu mmeshindwa kuziflagisha hapa, bendera yangu hamtaipata. Shikeni adabu zenu, shika adabu yako malaya. Shikeni adabu zenu. Nyinyi ni malaya. Mimi sishindani na Khanisi, sina mtoto Khanisi. Na wallahi wewe ungekuwa mtoto wangu Hashim, mama yangu kusmu billahi, wewe ningekusagia chupa kwa mamako moja white ya Fanta. Yaani nikatia strawberry kila kitu kwa kupamalisha nzito sana nikakulia mbali. Alafu nikalia msibani. Nimepoteza wanangu. Kumbe nimepoteza shoga. Shoga, nina haki ya kukuua kidini. Nina haki ya kukumrife na kufinish kumaloma tafuaka wewe. Hanisi, Hanisi, alafu wewe Hanisi mchafu. Yaani siku ulopanua hapa ukajitia vidole kwenye pikipiki unatuambia ni ukasifiwa na wewe sabina. Unamchamba mtu kwa mkundu. Baba, ile boxer ilikuwa inaomba toba. Boxer ilikuwa inaomba toba. Boxer inaomba radhi, maana boxer imekaa rafiki yangu ina mapele kibao, utasema ukurutu wa matako yako. Upo kaa ukanunue boxer mtoto wa kiume. Rudi kumrudie Mungu wako na Mola wako. Eti mamangu yonipenda, mtamjengea mama. Unatarajia mwanamume mwenzako akusokote akufire ule mkundu ndio kamjengee mamako nyumba? Kwani wewe huwezi kufanya kazi? Mkono wako umelegea au akifirwa watu walegea mpaka joints za migongo. Spinal cord zimekata break au?
I'm trying to explain to him and no one listen to me. Oh my, this is so crazy, very crazy guys. Yani huwezi imagine guys. I know ninalia leo lakini kesho nitakuwa sawa. Nitatangazwa leo, nitaenda na nini abusiwe, lakini kesho ya will be okay, it's fine. Watu waende huko wacheke, waende waongee kitu, waende waseme wanavyotaka. Is there I don't know. It's okay guys, just leave me alone. Let me just get peace. I just don't want to, I don't want to be involved. I don't want to put over. I don't want to say nothing. Okay? As long as I respect people, please respect me back. Please, I beg. Please, sijawahi tukana mtu hata siku moja. Kitu kama kimetokea mtu unaenda unamuongelesha. Sasa nakaa hapo. Oh, Mungu wangu, na unatafuta faraja, sijui nitaipata wapi faraja. So guys, I'm looking for peace. Mimi hata mambo ya pesa I don't care. Na sijawahi omba pesa mtu. Yeah. Mtu kama anajua I have been asked somebody for money, aje hapa comment. Mimi rich, I don't steal, na sijawahi omba mtu pesa. Na sijawahi penda mtu kwa ajili ya pesa. Ninajiweza, nafanya kazi, nafanya biashara. Okay? So there is no way mimi niende kutukana kutangaza kwenye media naonekana sasa mimi ni mwenda wazimu. Okay, lakini msijali. Wacha tapata faraja. Kila kitu kinakuwa kwa wakati wake. Nalia leo, kesho itakuwa na raha. Who knows? Yeah. Hakuna anayejua kesho yangu. Nobody knows my tomorrow. Nobody. I'm telling you guys.
Amal, siongei na wewe jamani, ninakuja kuambia mimi na Amali tosha. Si basi we uogopi? Mimi na Amali tosha, mimi na Amali tosha, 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 tosha. Yaani hivi nikiwa live nataka afike hapa kama bado niko live. Ukitaka tuelewane hivi hivi niko live, toka kwako, chukua gari uje hapa saa hii, manake sijui wanitafutia nini Amal. We una wazimu we, jana hukuja hospitali, basi itakukosti na kuambia utanijua mimi ndanga Amal. Wewe ukitaka yani ukitaka amani na mimi toka saa hii uje kabla saa 4, yani afike kabla saa 4:30 hapa Amal.
Asijifanye chizi wakati mi nchizi, madaktari wenyewe wanikataa potrizi. Aje sahi.
Kama mwanipenda na kama mwampenda Abdulswamad na kama mwampenda Tot, mwampenda Tenge Bosskhan alifanya kani gavana alikosa bibi aenda akambake Bruce. Buda share watu wakaenda kwa wakamblock huyo. People go and report Bosskhan. Yeye Tanzania haja kututambia nini hapa? Yaani kama nani haja kututambia sisi wa Kenya hapa? Yeye aliona Mkenya gani akija kutambia Tanzania huko? Mbavu. Msione watu hawajapanda, watu walikuwa wamepanda wengi sana. Nimeka akaunti yangu private ndio maana poleni. Waenda kazungumzia ya baba kurepu mtoto wa miezi 6 huko. Mahanithi wao. Tanzania imeongoza kwa ushoga. Kwanza Tanzania ndio imesababisha sisi mashoga wakajaa huku Kenya. Ujinga mtupu tu. Bosskhan, Bosskhan sikuogopi. Yaani mimi ndio yule chizi. Yaani mimi nimezungushwa Kenya mzima, dunia mzima. Nimeitwa mtapeli, nimeiba pesa, nikafanyaje, nkala naheshimiwa, nkaza naheshimiwa. Mimi mtu mmoja, kisha mimi mtu mmoja mganga. Bosskhan, achana na mimi kabisa wewe. Achana na gavana wetu wewe. Na sio tafadhali. Cheza na sisi tukuonyeshe kivumbi wewe. Nyinyi mkiona mapato kweli mwakimbilia kuripoti akaunti za watu. Manake hamuniwezi. Bosskhan huniwezi. Ndio maana watu mana watu wa block akaunti yangu. We, fanya heshima yako. Ukitaka tuheshimiane, wataka justice ya Bruce, nenda kafanya justice ya Bruce kwa amani, kwa heshima. Lakini toa gavana kwa mdomo wako Bosskhan. Wewe uogopewe unalipi uogopewe? Una nini uogopewe la maana Bosskhan? Watu wanchoka Bosskhan. Chana na governor wewe. Leave my governor alone, Bosskhan. Leave Abdulswamad alone. Leave Abdulswamad alone, Bosskhan. Hai. Nilikuwa nimeingia kwenye live hapa. Watu walikuwa wengi wanjaa. Nimeka private tu kwa sababu alikuwa tuma watu wa report. Ye mwanamume ameweza kuchamba watu kwenye mitandao. Hii wrong number hii. Bosskhan, wrong number, my dear, uliza uambiwe, mimi nitakuosha na mwosho huu mmoja. Wewe mwenyewe mketi mtoto mchele mchele. Siku nyingine nisikie ukimtaja Abdulswamad wewe. Una haki ya Bruce, sema haki ya Bruce. Tunachokosania nyinyi, mnataja gavana mahali hayuko. Thank you Kibosile. Niogope nini? Hakuna ndio amekataza kusema justice for Bruce. Sema justice, hata mimi pia nitasema justice for Bruce. Mimi hapa. Justice for Bruce in reality, justice for Bruce. Lakini usiweke dhana. Mbona mweka dhana kwa Abdulswamad? Hii ni siasa. Mwataka itawala Mombasa na haitakuwa.
Na mkitaka Mombasa yake moto, mkitaka tupatiwe kafyu hii Mombasa, tutapewa kafyu. Ewe. Tutapewa kafyu hii Mombasa msipochunga, maanake naona matupanda kichwani sasa. Tutapatwa kafyu ya lazima hapa. Subutu waandamane vipi? Na kesho ni ndio ile kesi ya Mado. Watu waandamane. Justice without delaying one person. Justice dhana mbaya, wadhana wadanut, dhana mbaya. Unamdhania sie yule ambapo umeona sie ndiye. Tunachopingana na nyinyi, munaweka dhana. Munaweka Boskani wewe uniezi. Yaani umeona utume watu. Nimeweka account private njoo ni block.